Uingereza umeadhimisha siku ya wanawake duniani ikiitaka serikali ya Tanzania kuendelea kuweka usawa wa kijinsia kwa kuwainua zaidi wanawake, huku ikiwapunguzia changamoto zinazowakabili ikiwemo kufanya kazi kwa muda mrefu, ufinyu wa fursa ya kupata elimu pamoja na ugumu katika kumiliki ardhi. Akizungumzia mchango wa nchi yake hapa nchini, balozi wa Uingereza Sarah Cook amesema kati ya Machi 2011 na Machi 2016 ilitoa msaada wa shilingi milioni 5.3 kuwasaidia wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, huku shilingi milioni 9.9 zikitolewa kwa wanawake kwa ajili ya kuwapatia huduma za uzazi wa mpango.
This morning, unfortunately, violence against women and girls still remains a challenge. So that's why I'm very proud that the British government is putting women and girls at the centre of our development efforts, both here in Tanzania and also around the world. So we invest in programs that really support and empower women and girls in this country. We are a big supporter of education and really ensuring or helping the government to ensure that all girls have the opportunity to go to school. We support family planning, we support better nutrition, and we also support economic opportunities.
Kwa ukiangalia theme ya mwaka huu au ujumbe mkubwa wa mwaka huu unaonyesha kwamba wanawake tuwe majasiri katika kuleta mabadiliko katika jamii. Kuwa jasiri maana yake ni kwamba kama wanawake tukiamka na kuinuka na kusema kwamba sisi ni jasiri, tukakataa kuonewa, lakini kukataa kwa maana kwamba kwa wema, kwa uzuri, tuweze kuwakomboa vijana, watoto, jamii, hata wanaume pia, tukashirikiana pamoja.
Kwa hiyo hao wana ile hulka, na tukiwajua huwa tunawaondoa, kwa sababu hii kazi ni ngumu. Anakuja mtu amejeruhiwa, alafu tena wewe unaongeza maumivu mengine, unakuwa umefanya ukatili zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo wazo la anti nalipokea na nitaenda kumweleza IGP, tutoe kwenye mtandao wa wanawake na maaskari wote wajue kama kuna baadhi ya askari wenzetu hawana utimilifu katika kazi.
Na mtazamaji wa Channel 10, jana ilikuwa ni siku ya wanawake duniani na bado tunaendelea kukujuza kuhusiana na masuala.